Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya nahwu, na leo ni mwendelezo wa darasa yetu ya nasbu almudhari' bi an mudhmara, kunasibishwa kitendo cha mudhari' kwa an iliyojificha. Na hii itakuwa ni sehemu ya tatu ambayo itakuja baada au, yani kunasibishwa fi'l mudhari bi an mudhmara kwa an iliyojificha baada au, baada ya kuja au. Ndugu zangu Waislamu, mifano yetu mbalimbali ambayo ipo hapa inaonyesha kwamba fi'l mudhari imenasibishwa au yatimma, na fi'l nyingine au tanala, na nyingine au ya'tadhira, na ya tatu na mwisho au yajtahidu au yajtahida. Zote hizi ndugu zangu Waislamu ni fi'l mudhari zimenasibishwa kwa an ambayo imejificha, tena hapa ujuban, kwa ulazima kabisa. Ukiangalia ndugu zangu Waislamu katika mifano miwili ya mwanzo ambayo inasema istami'i nusha at-tabibi au yatimma shifauka, sikiliza nasaha za daktari mpaka itimie kupona kwako au mpaka upone. Endelea kusikiliza nasaha za daktari. Na mfano wa pili, tahabbab ila ikhwanik au tanala ridhahum, jipendekeze kupata mapenzi ya ndugu zako mpaka upate ridhaa zao. Kwa hivyo mifano miwili ya mwanzo ukiangalia kuna au, imekuja au. Hii au imekuja hapa bimaana ila, ina maana ila, yani mpaka. Li'annahu yasihhu, kwa sababu inasihi kinahu an tadha ila, kuweka ila fi mawdhihi, katika sehemu yake ya ile ya sehemu ya au ukiweka ila, ma istiqamati almaana almaqsud, pamoja na kwamba maana imenyooka na kilichokusudiwa. Kwa hivyo tukisema mfano istami'i nusha tabib, sikiliza nasaha za daktari, ila mpaka an yatimma shifauka, mpaka itimie kupona kwako. Kwa hivyo utakuta ila ipo ina maana hii au ina maana ila. Kwa hivyo au hapa ina maana ila, na an ambayo iliyofutwa mudhmara ujuban, kwa ulazima, ambayo ndio imenasibisha yatimma, ambayo ni fi'l mudhari mansubi an mudhmara baada au. Kwa hiyo utakuta kumbe ila hapa ina maana au, ina maana ila, na an ambayo haipo ndio iliyofutwa kwa ulazima. Mfano mwingine, tahabbab ila ikhwanika ila an tanala, mpaka. Kwa hivyo hapa au ina maana ila. Hiyo ndio mifano miwili ya mwanzo, utakuta au ina maana ila, yani mpaka. Ama mifano miwili ya mwisho, wa tatu na wa nne, ukiangalia vizuri mfano wa tatu, yuaqabu almusiu au ya'tadhira. Hapa au ina maana illa, mpaka au aombe msamaha. Ataadhibiwa muovu, ataadhibiwa na kupata iqab mtu muovu, au ya'tadhira, mpaka illa atakapotoa msamaha, yani atakapoomba msamaha. Mfano mwingine wa nne, yuhramu tilmidhu, atazuliwa na kukoseshwa mwanafunzi almukafaatu au almukafaata Au utakasema almukafaata, atazuliwa mwanafunzi kupata zawadi, au yajtahida, ila kama atajitahidi. Kwa hivyo hapa maana utakuta katika mifano yetu hii ila yasihu an tadha ila fi mawdhi ma istiqamati almaana maqsud. Kwa hivyo hapa imekuja au, lakini maana illa, fataqul yuaqabu almusiu illa atakapotoa udhuru na atakapotoa sababu zake, na atazuliwa mwanafunzi kupewa zawadi ila atakapojitahidi. Kwa hivyo au hapa ina maana illa, kwa maana Kiswahili illa vile vile, ila atakapo, ila atakapo. Naam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ala kuli hali kinacholengwa hapa zaidi ni kwamba baada an, baada au, yani utakuta vitendo vyote vimekuja baada au, vote ni mansub, vimenasibishwa min ghairi an takun, min ghairi an, bila kuwepo ile an iliyoko nyuma katika adatu ambazo ziko wazi. Lakini hapa kilichonasibisha ambacho ni an ambayo imefutwa hapa kwa ulazima, kwa sababu an la tadhhar kabla mudhari masbuq bi au, ikija au basi an haiwezi kudhihirika, yani kuingizwa. Huwezi kusema au ayatima, lazima an ifutwe kwa ulazima. Ndio kaida yetu inasema yunsabu almudhari'u, inasibishwa fi'l mudhari bi an, kwa an mudhmarata iliyojificha, ujuban lazima, baada au, baada kuja au nyuma, allati ambayo bimaana ina maana ila, yani mpaka, au illa, au itakuja maana illa isipokuwa. Kwa hivyo mpaka au isipokuwa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ndiyo nasbu fi'l mudhari inavyonasibishwa kwa an mudhmara ambayo inakuja baada au yenye maana mpaka au yenye maana isipokuwa. Ndugu zangu Waislamu, somo letu hilo litakuwa lishamaliza hapa. Wallahu a'lamu ahkam.